Maombi ndiyo njia pekee, ndiye simu ya mwanadamu na Mungu. Na si yote maombi Mungu anayokubali. Mungu kubali maombi ya watakatifu. Nayo maombi yamegawanikana katika rangi. Kunapo maombi ya rangi ya bro, kuna mafungo ya rangi ya bro, kuna maombi ya rangi ya njano na kuna mafungo ya rangi ya njano. Mradi si tu kufunga, inatakiwa tutambue umuhimu wa maombi ya rangi, na kila maombi yana jina lake. Unataka maombi ya aina gani? Maombi ya baraka, maombi ya kupona, maombi ya safari, maombi ya kufanikiwa, maombi ya shule, maombi ya kutajirika, maombi ya kilimo, maombi ya ufugaji. Kila maombi yana rangi yake. Hebu piga makofi kwa jina la Yesu wa mkombo. Yona alipoenda Ninawi kuiwaambia watu wa Ninawi, lile neno likamfikia mfalme. Mfalme akatengeneza maombi ya rangi ya kijivujivu, wote wakashuka, munyama akafunga, mwanadamu akafunga, mti ukafunga, vitu vyote vikafunga. Wakaomba maombi ya kijivujivu. Bwana akasikia maombi zao. Bwana akakaidi kuangamiza Ninawi. Piga makofi kwa jina la Yesu. Huwa ninacheka sana ninapokutana na watu. Mimi naomba sana, mimi nasali sana, kwa kusali ni bingwa, ila wewe hauongee na Mungu. Ila kusali unasali sana, hauna mbinu ya kuongea na Mungu. Si nini wote mnasali? Si mnasali? Nijalie nikiuliza hapa, nani aliwahi sikia sauti ya Mungu? Hamna hata mmoja atasimama.